Ninawashukuru sana kwa kuhudhuria mkutano wetu wa kwanza ambao umeandaliwa na ubalozi kukutana na Watanzania ambao wanaishi Uingereza na Ireland. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kukutana mchana wa leo kwa njia ya mtandao. Na ninawashukuru nyote mlioweza kujiunga katika mkutano huu. Najua wengi wenu leo ni siku ya mapumziko na wengine ni siku ya ibada, lakini bado mmeitikia wito wetu kuja kwenye huu mkutano. Asanteni sana kwa kuweza kujumuika nasi. Ni furaha kwangu kwamba nimepata fursa ya kuzungumza nanyi kwa mara ya kwanza siku ya leo, na labda nijitambulishe. Jina langu ni Mbelwa Kairuki, ni balozi wa Tanzania hapa Uingereza na Jamhuri ya Ireland. Kama baadhi yenu mnajua, niliwasili mwezi uliopita tarehe 11 hapa London, na tarehe 16 niliwasilisha hati za nakala za hati za utambulisho kwa Wizara ya Mambo ya Nje ya Uingereza, hatua ambayo imeniwezesha sasa utekelezaji wa majukumu ya uwakilishi wa taifa letu hapa Uingereza na Ireland. Naleta kwenu salamu za heri kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Anawasalimu sana na kweli anawaombeeni nyote kwa Mwenyezi Mungu heri na baraka tele mnapoendelea na majukumu yenu huku ughaibuni. Ndugu zangu, mimi ni mtumishi wa 13 kushika nafasi ya balozi tangu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ianzishe mahusiano ya kidiplomasia na Uingereza miaka 59 iliyopita. Kabla yetu alikuwepo balozi mmoja ambaye alikuwa balozi wa iliyokuwa Jamhuri ya Tanganyika kuanzia mwaka 61 hadi 64. Na kwa kweli wenzangu wote waliotangulia kushika nafasi hii wamefanya kazi kubwa ya kuyajenga, kuyalea na kuyaendeleza mahusiano baina ya nchi yetu na mataifa haya ya Uingereza na Ireland. Hivyo ninapoianza kazi hii ya uwakilishi wa nchi yetu, ninao msingi mzuri ambao uliwekwa na watangulizi wangu. Na kwa kweli hivi sasa mahusiano ya nchi yetu na Uingereza pamoja na Ireland yako vizuri. Tunashirikiana nao katika nyanja mbalimbali, katika ngazi ya serikali, taasisi zisizo za kiserikali, sekta binafsi na wananchi kwa ujumla. Hivyo kazi yangu kubwa ni kuyaendeleza na kuyaimarisha zaidi mahusiano hayo ili nchi yetu na wananchi wake wapate manufaa zaidi. Na kama mnavyofahamu, sera yetu ya mambo ya nje hivi sasa imeweka mkazo kwenye diplomasia ya uchumi. Hivyo ubalozi wenu hapa Uingereza na wenyewe umejiwekea vipaumbele katika masuala mbalimbali. Niruhusuni leo niwatajie vipaumbele vitano ambavyo mimi na wenzangu tumejiwekea tuweke mkazo, pamoja na mambo mengine ambayo tutayafanya ya uwakilishi wa nchi yetu. Kipaumbele cha kwanza, tutafanya jitihada kukuza biashara kati ya nchi yetu na Uingereza na Ireland. Na hapa lengo ni kutafuta masoko mapya ili bidhaa zetu kutoka kule nyumbani ziweze kupata soko hapa na ziuzwe na hatimaye wananchi kule wanufaike kupata kipato. Na kipaumbele cha pili, tutaendelea na jukumu la kuvutia mitaji kwa njia ya uwekezaji, mikopo na misaada ya maendeleo kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali inayoendelea huko nyumbani. Na tatu, tutaongeza juhudi zaidi kukuza utalii. Nafahamu nchi yetu inategemea sana sekta ya utalii kuingiza mapato ya kigeni na kuchangia kwenye ukuaji wa uchumi. Kwa hiyo matumaini yetu ni kwamba nchi ya Ireland na Uingereza zina fursa kubwa ya kutupatia watalii kwa nchi yetu. Kipaumbele cha nne, tutachukua hatua za kuwezesha kuongeza fursa za elimu na ajira kwa Watanzania hapa Uingereza na Ireland. Mnavyofahamu, diaspora inatengenezwa kwa raia wetu kuja kufanya kazi huku. Kwa hiyo matumaini yetu ni kwamba tutaweza kuangalia ni namna gani Watanzania zaidi wataweza kuja kujumuika na nyinyi huku kwa madhumuni ya kufanya kazi ili wajipatie kipato na hatimaye wachangie kwenye uchumi wa taifa letu. Kipaumbele cha tano, tutafanya jitihada za kuwezesha taasisi za elimu ya juu, taasisi za utafiti, taasisi za sayansi na teknolojia za Tanzania pamoja na zile za Uingereza na Ireland kuanzisha mahusiano yatakayoleta tija katika fani mbalimbali nchini ikiwemo tiba, kilimo, tehama na kadhalika. Na kipaumbele cha sita ambacho kwa umuhimu wa kikao chetu ni tutaendelea kutekeleza wajibu wa msingi ambao tunao wa kulinda na kutetea maslahi ya Watanzania sambamba na kuwahamasisha na kuwawezesha diaspora kuendelea kuchangia maendeleo ya taifa letu kwa njia mbalimbali. Ndugu zangu, haya ni mambo ambayo Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake wanayatarajia kutoka kwetu sisi ambao tumepewa dhamana ya kuwakilisha hapa katika taifa la Uingereza ambalo linashikilia nafasi ya sita kwa nguvu ya uchumi duniani pamoja na taifa la Ireland. Na ninapoanza majukumu haya kama balozi, ninapenda kuwahakikishia wanadiaspora wote mliopo Uingereza na wale mliopo Ireland kwamba mimi na wenzangu ubalozini tutaendelea kutimiza wajibu wetu wa msingi wa kulinda na kutetea maslahi yenu. Tutaboresha zaidi huduma za msingi ambazo Watanzania wanazihitaji ubalozini kwa kasi na ufanisi, na tutaendelea kuunga mkono jitihada mnazofanya za kuhemea maslahi yenu hapa Uingereza na Ireland kwa manufaa ya nchi yetu. Na hii ndio sababu kama mlivyoelezwa na Bwana Patrick Mwakalobo mwanzoni pale, masuala ya diaspora kwa uzito wake sasa tumeallocatea maafisa wawili wa ubalozi ambao watashughulika nayo. Mmoja ni huyo Patrick Mwakalobo na wa pili ndugu Ali Mtanda. Hawa wote ni seasoned, very senior civil servants, na ni watu ambao ni wasikivu, ni watu ambao ni wa msaada. Kwa hiyo pale mtapokuwa mna mahitaji yote, bila shaka watakuwa tayari kutoa ushirikiano kwa niaba ya ubalozi. Lakini na sisi wengine wote ubalozini tupo na tutakuwa tayari kushirikiana nao na nyinyi ili kutekeleza malengo mbalimbali. Na niwahakikishie tu kwamba mambo mazuri niliyoyakuta hapa tutayaendeleza na mengine tutayaboresha zaidi kulingana na nyakati tulizopo, na pia tutaanzisha na mengine mapya kwa kadri itakavyohitajika na mazingira yatakavyokuwa. Ndugu zangu, ili kutekeleza vipaumbele nilivyovieleza, ubalozi utakuwa tayari kushirikiana nanyi nyote mliopo hapa Uingereza na Ireland. Na tupo tayari kushirikiana na Mtanzania yeyote mwenye mawazo, maoni na ushauri wenye tija na manufaa kwa nchi yetu. Na wakati wote mawazo mazuri ya kujenga tutayapokea kwa mikono miwili. Na pale tutakapokosolewa, tutakapokuwa tumekosea kwa madhumuni ya kujenga, tutakuwa tayari kusikiliza na kuchukua hatua ya kurekebisha pale ambapo kuna kasoro. Na tutashirikiana na kila Mtanzania pasipo kujali rangi yake, pasipo kujali imani yake, pasipo kujali mtazamo wake wa kisiasa. Qualification ya kupata ushirikiano wetu ni kuwa Mtanzania. Hiyo tu inatosha sisi kuwa na wajibu juu yako. Tutashirikiana na jumuiya zote zilizopo katika kufanikisha malengo ya jumuiya yenye manufaa kwa wanajumuiya na kwenye nchi yetu kwa ujumla. Na tutafanya hivyo kwa sababu tunaamini kwamba bila kushirikiana nanyi kazi ya kufanikisha malengo yetu haitokuwa rahisi. Kila mmoja wenu kwa nafasi yake anayo fursa ya kuchangia mafanikio tunayotamani kuyapata ili iwe katika biashara, iwe uwekezaji, elimu, ajira au utalii. Na wahenga waliwahi kusema, if you want to go fast, go alone. If you want to go far, go together. Ninaamini kwa ushirikiano wa pamoja tutapiga hatua kubwa zaidi katika safari yetu. Ndugu zangu, Hivi sasa kiuhalisia hatujafika mbali sana katika dhamira yetu ya kunufaika na fursa zilizopo hapa Uingereza na Ireland. Bado tuna kazi kubwa ya kufanya. Ni muhimu tushirikiane ili tuongeze kasi ya kufika mbali tunapotaka kwenda. Leo hii tukitizama kwenye eneo la biashara, mauzo ya bidhaa zetu hapa Uingereza bado ni madogo sana. Vivyo hivyo na kule Ireland. Mwaka jana mauzo yetu yalifikia paundi za Kiingereza milioni 49. Sasa tumesema pale kwamba UK ni the sixth largest economy in the world. Sasa kwa ukubwa huu sisi kuuza bidhaa za pauni milioni 49 kwa kweli ni kiasi kidogo. Hata tukilinganisha na jirani zetu, mauzo yao hapa yako juu kuzidi ya kwetu. Nilikuwa na cheki takwimu Uganda wao mauzo yao yalifika twice as much ya kiasi chetu, karibia milioni 90. Na jirani zetu wa Kenya wao ndio walituzidi mara 10 na zaidi, maana mauzo yao yalizidi pauni milioni 660. So you can see from 49 kuja kwetu sisi za kwetu 149 za kwao 660, manake sisi hatujafanya kazi kubwa ya kuuza kwenye ile soko. Na kwa kweli kwa takwimu hizi ni lazima tujipangue na tujipange upya kimkakati ili mauzo yetu yaongezeke zaidi, kwa sababu ninaamini kabisa kwamba uwezekano huo upo, tena ni mkubwa sana. Hapa ubalozini, ndugu zangu, tumejiwekea lengo na ningependa kushare na nyinyi malengo ambayo tumeyaweka. Tunataka exports za Tanzania ziongezeke kutoka 49 million pound za 2022 zifikie 150 million pounds by 2025. Pia tumedhamiria kwamba ifikapo mwaka 2030 mauzo yetu yafikie 1 billion pound. Naamini kabisa kwamba tukishirikiana malengo haya yanaweza kufikiwa. Na kwa nini na hiyo imani? Na imani hiyo kwa sababu nchi yetu ni miongoni mwa nchi 65 duniani ambazo zimeingizwa katika mpango wa kukuza biashara wa Uingereza na mataifa yanayoendelea ambao unajulikana maarufu kama Developing Countries Trading Scheme, DCTS. Chini ya mpango huo, asilimia 98 ya bidhaa kutoka Tanzania zikiingia hapa UK hazitotozwa ushuru. Yaani chochote utakachotaka kuingiza hapa, asilimia 98 hakuna kodi. Hii ni fursa kubwa sana kwa nchi yetu. Kazi iliyobaki ni kutafuta masoko ya bidhaa ambazo tuna uhakika kule nyumbani kuna supply ya kutosha na tuna meet viwango vya soko. Hii ni fursa kwenu diaspora, kwani nyinyi mpo kila kona ya nchi hii. Mnayo nafasi nzuri ya kupata taarifa za mahitaji ya hapa Uingereza ya bidhaa ambazo zinapatikana nchini kwetu Tanzania. Na mnaweza kupata hizi taarifa za mahitaji kupitia Chamber of Commerce zilizopo katika maeneo yenu mnayoishi. Iwe unaishi hapa Greater London, unaishi Yorkshire, unaishi Midlands, unaishi Wales, unaishi Scotland, Northern Ireland, kote huko kuna Chamber of Commerce ambazo unaweza ukapata taarifa za bidhaa wanazozihitaji. Na hata kwa wale wenzetu walioko Ireland, mnaweza kupata taarifa za mahitaji katika Chamber of Commerce kule Leinster, Ulster, Munster, Connacht, kote huko. Popote ulipo unaweza ukapata information na ukazifanyia kazi. Sisi ubalozini tutakuwa tayari kutoa ushirikiano kwa yoyote yule ambaye amepata fursa ya soko katika eneo alipo. Na miongoni mwa mambo ambayo tutaweza kuyafanya kusaidia juhudi hizo, kwanza tutasaidia upatikanaji wa taarifa sahihi juu ya namna ya kupata bidhaa ambazo umepata soko huku. Pili, tutakuwa tayari kumtambulisha mtu aliyepata soko kwenye mabenki yetu ili kuangalia options za kupata financing kupitia madirisha ya trade financing ambayo yapo kwenye mabenki. Kabla sijaja, nilikutana na viongozi wa benki ya CRDB na NMB, wote katika mazungumzo yao Wamenihakikishia utayari wa benki yao kuwezesha biashara kati ya UK na Tanzania, na njia mojawapo, kama kuna diaspora amepata opportunity, basi watakuwa tayari kutoa facility ya trade financing. Na mimi niliwaambia kwamba nitawasumbua sana kwenye mambo ya aina hiyo, na kwa kweli wanitegemee kugonga milango yao mara kwa mara kuelezea kuna fursa hii mtu ameipata, anachohitaji ni facilitation. Haya ndio mambo ndio nitakashughulika nayo. Mambo madogo madogo haya ya kuomba watu fadhili kwa ajili ya sherehe hii na ile, hayo kwa kweli watanisamee, hawatonisikia sana, kwa sababu mimi naamini jambo la muhimu ni diaspora kuwa facilitated, kuchangamkia fursa ili wapate income, na income yao ndio itakayoweza kufanya wafanye mambo makubwa tunayotarajia wayafanye, whether nyumbani au popote pale katika maisha yao. Na kwa kweli tukiwa na nguvu ya kiuchumi, hizi sherehe hizi za kutana hizi tutazifanya wenyewe tu kwa pesa yetu, wala hatuhitaji msaada wao. Na mimi ndugu zangu, kila mmoja akibaini fursa na akaichangamkia, tutaweza kuongeza mauzo yetu katika soko hili kubwa. Eneo lingine ambalo tuna matumaini lina potential ya kuongeza mauzo yetu hapa Uingereza ni kwenye madini adimu ya kimkakati, yani rare earth strategic minerals. Sasa hivi kuna uwekezaji unaendelea kule nyumbani, kule kwenye migodi ile ya graphite, nickel, na sasa hivi kuna kiwanda cha kuchakata madini hayo kule Kahama. Nina imani kwamba kiwanda kile kikamilika na madini yakawa yanafanyiwa value addition kule nyumbani na yakaletwa kwenye soko hapa Uingereza, basi numbers zetu zitapanda. Ndio maana nina target kufikia 1 billion by 2030 kwa sababu najua kwenye eneo la minerals namba zetu zitapanda sana kwa maana ya mauzo. Ndugu zangu, natambua ili kufanikisha lengo la kuongeza mauzo huku ughaibuni, yapo mambo yanayotakiwa kuwekwa sawa kule nyumbani, ikiwemo uzalishaji wa uhakika wa bidhaa unaokidhi viwango vya ubora sambamba na kuondoa ukiritimba, tozo na kodi zinazofanya bidhaa zetu kuwa ghali sana sokoni ikilinganishwa na bidhaa za nchi za jirani. Tumeshatoa ushauri kwa mamlaka zinazohusika kule nyumbani na masuala ya biashara zifanyie kazi ukiritimba, kwa sababu kweli it's a fact. Leo hii ukitaka kuuza kahawa kutoka Uganda kuja UK, cost pale, local cost zinaenda kwenye $45, lakini the same coffee from Tanzania to UK, local cost pale zinaenda kwenye $300. Kwa hiyo mazingira ya aina hiyo yanafanya sisi tusiwe competitive kwenye soko huku, na tunajua kwa nini inafika $300. Kuna vitu ambavyo lazima vifanyiwe kazi ili tuweze kuwa competitive. Vile vile tuna kazi ya kuwajengea uwezo wananchi wetu kufahamu thamani ya bidhaa zao. Sijui, nadhani wenzangu wenyewe mna uzoefu. Watanzania wengi, sijui kwa sababu ya background yetu ya ujamaa au urahimu wetu wa Kitanzania, watu wengi wanaona aibu kuthamanisha wanachouza. Pengine hii iliendana na ile philosophy ya kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza. Sasa tumebweteka na hiyo philosophy. Utakuta mtu ana product yake anauza, alafu anamuuliza mnunuzi, utalipa bei gani? Ile swali hili nimekutana nalo sana nilipokuwa China kama balozi. Tulikuwa tunatangaza fursa za masoko ya bidhaa mbalimbali, na baadhi ya Watanzania wenzetu walikuwa wakitutafuta na kuuliza, balozi, wanatoa bei gani wa China hao? Sasa mimi nikawa nauliza, jamani, wewe ndio mwenye mali, wewe ndio unajua umeingia gharama gani kuzalisha. Kama ni kahawa ile ulipoilima, mbolea, pembejeo, cost zote unazijua, lakini wewe ndio unajua gharama ya kuitoa hiyo kahawa pale shambani kuileta kwenye bandari. Wewe ndio unayejua profit margin ipi itakufaa ili uendelee na hiyo biashara kesho. Kwa hiyo wewe ndio mwenye jukumu la kusema bidhaa yangu hii ni bei kadhaa, sio mtu anayetaka kununua ndio aseme. It is simple. Huwezi kwenda dukani kwa Mchaga pale nyumbani, una Mchaga akakuuliza wewe una bei gani, yeye ndio atakwambia hapa kibiriti ni shilingi 50, take it or leave it. The same principle applies kwenye international trade. Sasa tuna kazi ya kuhamasisha watu wetu waweze kuelewa kwamba wao ndio wenye kudetermine nini wauze kwa bei gani. Of course, considering Bei ya soko la dunia, kwa sababu wewe huwezi kuweka bei zako kitu cha shilingi 10 ukaiuza shilingi 100, akaja mwenzako anauza kwa shilingi 80, obviously yule wa 80 atauza, wewe utabaki na kitu chako, hutapata manufaa. Ndugu zangu, niruhusuni pia nisisitize hapa kwamba inawezekana mtu ukachangamkia fursa, ukaenda huko kutafuta soko, ukapata soko la bidhaa fulani, aidha hapa Uingereza au Ireland, lakini bidhaa hiyo kule nyumbani haipo. Ni wa ng'ombe, ikitokea umepata soko lakini bidhaa hiyo uliopatia soko nyumbani haipo, usiiachie hiyo fursa ipotee. Tafuta hiyo bidhaa mahala pengine inapopatikana. Kama ni nchi nyingine, nenda. Mfano, unaweza kuwa umepata oda ya karanga au umepata oda ya soybean, lakini Tanzania hakuna enough supply. Unaweza kutafuta zinapolima kwingine, na kama kule kwingine hauna connection, ndio maana sisi tupo. Niambie balozi, natakiwa product X, lakini Tanzania haipo, najua Zambia ipo. Mi kazi yangu itakuwa ni kuunganisha na ubalozi Zambia hapa London au ubalozi wetu wa Tanzania ulioko Zambia, ili ukulink na reliable suppliers ili uweze kuuza. Cha muhimu kwetu, fursa isituponyoke, hata kama in the process wa Zambia watafaidika kwenye kuuza, lakini sisi tunachoangalia ni kwamba wewe Mtanzania pia umefaidika kwa sababu umefanya trading, umepata profit, na hiyo profit itakusaidia wewe na nchi yetu indirectly itanufaika. Ndugu zangu, ukiachilia fursa zilizopo za kuleta bidhaa za Tanzania katika soko la Uingereza na Ireland, zipo pia fursa za kuuza bidhaa kutoka Uingereza kwenda nyumbani. Mahitaji ya nyumbani yanafahamika. Na bahati nzuri kwa mliopo Uingereza na makampuni, kuna program mahususi ambayo imeanzishwa hapa ambayo mnaweza kunufaika nayo. Sijui kama wangapi mnaifahamu UK Export Finance. Hii ni kama insurance firm ya serikali ambayo mahususi imeanzishwa kutoa dhamana kwa ajili ya kuwezesha UK registered companies kuuza bidhaa zinazozalishwa Uingereza, zinazozalishwa hapa Uingereza na zinauzwa nje ya nchi. Unachotakiwa tu ni kuwa na kampuni iliyosajiliwa Uingereza na uwe na mradi wa biashara au uwekezaji utakaotumia malighafi za Uingereza. Hii ni financing, ni scheme inayotoa guarantee to the UK registered companies zinazo trade nje ya nchi. Na hii fund lengo lake ni kusikia exports za UK kwenda nje ya nchi. Sasa kama wewe ni Mtanzania au diaspora au una uraia wa hapa na una kampuni iko registered, you are eligible to apply for a guarantee from them so that you can get loan kufinance tender au investment yoyote nje ya nchi. Nilikuwa natoa mfano, kwa mfano pale Tanzania wametangaza tenda ya kusupply vifaa tiba na wewe unayo local company. Ukienda UKEF unawaomba guarantee, kuna certain requirements ambazo uzimeet, watakupatia, utaenda kwenye bank, utaweza kuacquire hicho kinachotakiwa kwa kusupply, then you can supply and get paid. The same also could apply kwenye investment. Kwa mfano Zambia wanataka kujenga barabara, you can link up with the local company ambayo ina supply materials, then una supply kule. Cha msingi ni kwamba hizo bidhaa zitoke UK na zinazalishwa UK. Lengo lake ni ku promote viwanda vya Uingereza viweze kuuza bidhaa nje, vishindane na nchi nyingine duniani. Kwa hiyo basically huu mpango unawezesha kampuni za UK kupata mtaji. Hii ni fursa nzuri kwenu diaspora, wafanya biashara, ili mradi tu mambo ya kampuni yako yawe yamenyooka, umesajiliwa vizuri, una leseni zote, unalipa kodi zote, basi you are eligible. It doesn't matter the size of the company. They support from small, medium to large size companies. Ndugu zangu, kwa wale ambao wana interest na masuala ya uwekezaji na fursa za nyumbani, nafurahi kuwajulisha kwamba kuanzia tarehe 20 mwezi huu hapa London tutakuwa na ujumbe kutoka TIC na ZIPA. Watakuja hapa kwa ajili ya investment mission. Kwa hiyo yule mwenye nia ya kutaka kuonana nao, we will be happy.
To organize mkutano, mkutane nao watapokuwa hapa London. Nimemwomba afisa wetu wa masuala ya uchumi, tunao wawili, Bwana Adam Hagama na Bwana Fidelis Odilo, waweke kwenye chat room hapa contact zao, email na simu, ili wale wenye nia waweze kwa reach out kufanya arrangement ya kukutana na hawa mabwana watapokuwa hapa London. Ndugu zangu, eneo lingine ambalo sisi tumeliwekea kipaumbele kama nilivyoeleza pale mwanzo ni sekta ya utalii. Huku napo tunahitaji kufanya kazi kubwa ya ziada ili kuongeza idadi ya watalii nchini na hatimaye kuwezesha nchi yetu kupata fedha za kigeni. Kama mnavyofahamu, Uingereza ni moja kati ya masoko makubwa ya watalii duniani. Mwaka jana pekee statistics zinaonyesha kulikuwa na 71 million trips out of the UK kwenda nje, na cost ya iliyotumika na watu hao walioenda ni almost 58 billion pounds. Pamoja na hii idadi kubwa ya wasafiri waliokwenda nje kutoka Uingereza, nchi yetu ilipokea idadi ndogo sana ya wasafiri kutoka Uingereza. Takwimu zinaonyesha tulipokea wasafiri 60,116. Yani almost ni kama asilimia 0.08 ya safari zote zilizofanywa na wasafiri kutoka Uingereza. Mimi naamini tunao uwezo wa kuongeza idadi hiyo ya wasafiri kwenda Tanzania maradufu au zaidi. Na kutokana na imani hiyo, hapa ubalozini tumejiwekea lengo la kuongeza idadi ya wasafiri walau ifikie 200,000 by 2027. Na tumeweka mkakati mbalimbali ya kufanikisha kufikia lengo hilo. Na miongoni mwa hatua ambazo tutachukua ni pamoja na kuanzisha dawati mahususi la utalii hapa ubalozini, na tutaajiri mtaalamu wa masuala ya utalii muda si mrefu. Vile vile tutaandaa tourism roadshow katika miji mbalimbali ya Uingereza na Ireland ili kuweza kukutana na travel agents, tour operators na other industry players ambao wanahusika na masuala ya utalii ili waweze kuifahamu destination Tanzania. Na pia katika hii drive tunataka sasa tuweke mkazo badala ya kufocus kwenye Northern Circuit peke yake, tunataka tu promote Southern Circuit na Western Circuit ambazo ni mpya na zenyewe zina opportunities nzuri kwa watalii kwenda kutembelea na kuona. Vile vile tutashiriki katika maonyesho mbalimbali ya utalii. Kuanzia kesho hapa London kutakuwa na maonyesho yanajulikana kama World Travel Mart. Ni International Expo, na katika hii expo makampuni zaidi ya 40 kutoka Tanzania yatashiriki kwenye maonyesho, na kupitia maonyesho haya this time tutakuwa na signing ceremony ambapo bodi yetu ya utalii itasaini MOU na Expedia. Nadhani wengi mnaifahamu Expedia, ambapo kutakuwa na makubaliano ya Expedia wao wanaipromote destination yetu kupitia platform zao. Vile vile tutakuwa na signing ceremony na kampuni moja ya hapa Uingereza ambayo huwa ina organize mashindano ya magari. Hopefully next year wataorganize mashindano yatafanyikia Tanzania na tunaamini yata boost utalii. Vile vile katika haya maonyesho haya tutakayofanya kuanzia kesho katika World Travel Mart, tutapromote maonyesho yetu ya Swahili International Tourism Expo ambayo yatafanyika mwakani tarehe 11 hadi 13 Oktoba. Kwa hiyo ni miongoni mwa mambo machache ambayo tutayafanya, lakini yapo mengine mengi. Hii yenyewe leo baada ya huu mkutano nitahudhuria hafla iliyoandaliwa na CNN Television kumwakilisha waziri wa maliasili na utalii, ambapo nitapata fursa ya kukutana na who's who kwenye travel industry hapa UK na globally. Tuendelee kuipromote Tanzania kama destination of choice. Ndugu zangu, pamoja na jitihada hizi, tunatambua kwamba uwepo wa usafiri wa moja kwa moja kutoka Uingereza kwenda Tanzania ni kigezo muhimu kinachotakiwa kurahisisha shughuli za utalii. Hivi sasa nafurahi kuwajulisha kama tunaendelea na jitihada za kupata direct flight kutoka Uingereza kwenda Tanzania. Inshallah mwakani huenda mambo yakaanza.
Na akianza haya hata kwenu diaspora itakuwa ni jambo jema, kwa sababu itakuwa ni just one flight kwenda nyumbani, lakini hata kama unataka kufanya trading products mbalimbali zinaweza kuja kwa urahisi kutoka nyumbani kutokana na uwepo wa direct flight. Pamoja na hayo tutakayofanya, tunapenda ndugu zangu wana diaspora mshiriki kikamilifu katika drive hii ya kuongeza idadi ya watalii. Nilikuwa nauliza hapa hivi, tupo wangapi wa Tanzania hapa? Takwimu ninazopewa naambiwa takriban 300,000. Sasa ikawa najiuliza kama kweli tuko 300,000, tukichukulia kama idadi hiyo ya 300,000, 100,000 ni watu wazima. Hivi kila mtu mmoja akashawishi watu wawili waende Tanzania ndani ya miaka 5, atufikishe 200,000 ile ambayo tumejiwekea malengo ya miaka 3. I believe we can do it within shortest time possible kama tutafanya drive ya aina hiyo kwa kushirikiana na diaspora. Lakini pia ndugu zangu diaspora, utalii ni biashara yenye mnyororo wa thamani wenye fursa nyingi. Hata nyinyi mnayo nafasi nzuri ya kunufaika na hii biashara. Kwa vijana wale ambao ni wataalamu wa IT, kuna fursa za kuanzisha tech startups katika travel and tourism. Kwa wafanyabiashara zipo fursa za kuwekeza katika mnyororo wa thamani, iwe ni kwenye usafiri, iwe kwenye hoteli ya ngazi yoyote, iwe kwenye migahawa. Lakini fursa zipo hata kwa mtu mmoja mmoja. Hivi ukiingia makubaliano na tour operator kule nyumbani kwamba bwana, utaanza kushawishi kupeleka watalii na kwa kila kichwa akupatie commission certain amount, kuna ubaya gani? Mimi nipo tayari kuwakutanisha wale wenye nia na tour operators wa Tanzania na kuwashawishi mzungumze biashara hiyo, na wale wenye interest wanaweza kuanza kukutana na hao wadau wa utalii watakaokuwepo hapa London wiki ijayo kwenye maonyesho ya World Travel Mart ambayo yanaanza kesho pale Excel Center. Lakini kuna fursa pia, kuna wengine mna majumba kule nyumbani ambayo mnaweza mkayafanya kuwa Airbnb, hiyo na yenyewe ni fursa. Wengine mnaweza kuexplore kununua magari maalum ya utalii na kuyashikiza kwenye tour operators companies, mkawa mnalipwa per kilomita. Najua watu wengi walikuwa wana hofu kwamba sasa ukiweka gari kule wanaweza wakakuibia, usijue walitumia kiasi gani. Lakini siku hizi with technology ya car tracker na solar security cameras unaweza kujua gari lako liko wapi, linabeba akina nani, kwa muda gani. Kwa ile hofu ya kwamba upo mbali haipo tena, kwa sababu technology imerahisisha mechanism ya kumonitor whatever is happening on the ground. Ndugu zangu, eneo lingine lenye fursa kwa Watanzania wenzetu ambalo ubalozi utapenda kulishughulikia ni kutafuta nafasi za ajira hapa Uingereza na possibly Ireland. Inafahamika kwamba hapa Uingereza zipo fursa nyingi za ajira katika sekta ya afya. Kuna mahitaji makubwa ya wauguzi na pia kuna mahitaji ya unskilled health workers. Takwimu zinaonyesha kwamba 14% ya watumishi wa afya hapa Uingereza wanatoka nje ya nchi. Yaani kati ya watumishi almost 1.28 million, watumishi 170,000 ni wageni. Na kwenye eneo hili wenzetu nchi nyingine za Afrika, Nigeria, South Africa, Zimbabwe, Kenya, they are doing so well. Na sisi nashukuru na nawapongeza Watanzania ambao wamethubutu na wameweza kuingia kwenye mfumo hapa, lakini ninaamini kwamba bado kuna nafasi ya kuweza kunufaika zaidi na fursa. Nilisikia hapa wakati wa COVID palikuwa pana opportunity nyingi sana za employment katika health sector. Mawakala wa ajira za watumishi wa afya walikuwa wanatafuta watu, lakini sisi watu waliokuja kwenye hii window walikuwa sio wengi sana, na tumejaribu kufuatilia kwa nini sio wengi ambao wamekuja, kwa sababu I know for a fact we have about 6,000 nurses ambao wako out of job in Tanzania. Hivi katika wale kwa nini hawakuweza baadhi yao kuchangamkia? Sasa tume find out could be one of the four reasons. One, inawezekana taarifa ya fursa hiyo hazikutangazwa vya kutosha. Two, inawezekana Watanzania waliopata taarifa ya fursa hiyo wali ignore kuamua kuapply. Three, inawezekana wachache waliojitokeza walishindwa kukidhi vigezo ikiwemo kufaulu ule mtihani wa Kiingereza. Na four, wengine walishindwa kumudu gharama za mwanzo za kulipia mchakato wa kuja Uingereza. Sasa mimi nikiziangalia sababu nne, naamini hizi zote hizi zinatatulika. Tukishirikiana ubalozi na wanadiaspora tunaweza kuongeza idadi ya Watanzania wanaokuja Uingereza. Sisi ubalozini tupo tayari kuzitafuta fursa na kuzitangaza kwa uwazi kwa Watanzania na kuwahamasisha wengi waziombe. Na hapa kwenye kuhamasisha hapa, ndugu zangu, I think a strategy should be kuwaeleza manufaa yaliyopo ya kuja huku. Manake manufaa mtu anayoangalia saa hizi kule nyumbani, wanaangalia in monetary terms kwamba bwana, mshahara wa nesi nyumbani 300,000, nikija Uingereza maybe sijui paundi elfu ngapi ambazo ukiziconvert into T shillings ni 5 million. Lakini ukweli ni kwamba kile kiasi wanacholipwa hapa, especially wale unskilled workers, ni minimum wage. Kwa hiyo na kwa hali ya maisha ya hapa kinaweza kisitosheleze sana, lakini sasa mbali na hicho kiasi kuna benefits nyingine. Kwa mfano ukija na watoto wako hapa watapata elimu. Ukija na mwenza wako kama umeolewa au umeoa, naye anaweza kupata kazi bila kipingamizi chochote, wala hahitaji kuwa na sponsor. Ishi hapa kwa miaka 3, watoto wanaweza kwenda chuo kikuu na kulipa ada kama local students. Hizi benefits I think they are more valuable kwa Watanzania wenzetu ambao tunaweza tukawashawishi waje hapa UK ku attempt kupata ajira. Tukifanya hivyo watahamasika. Lakini pia na sisi wenyewe wana diaspora especially ambao kwenye sekta ya afya, nitoe wito kwenu muangalie namna ya kushirikiana kila mmoja kwa nafasi yake kumvuta mtu mmoja au wawili kutoka nyumbani. Mimi naamini kuna colleagues mlisoma nao kule, kuna wengine mliwaacha mnawafahamu. Mkiweza kuwashawishi mkawapa somo, wanaweza wakahamasika. Lakini pia niombe taasisi jumuiya ya TUHEDA ambayo inafanya kazi nzuri sana katika maeneo ya afya, waone namna gani ya kuanzisha program ya mafunzo kwa Watanzania juu ya namna ya kushinda ile mitihani ya skills testing wanapofika hapa UK. Na kwa wale wenye changamoto ya kupata fedha za kulipia gharama za awali, tutazungumza na mabenki yetu kuyashawishi ya wakopeshe Watanzania wenye nia ya kuja kutafuta ajira. Ubalozi utaangalia namna bora ya kuhakikisha watakaopewa mikopo hiyo watarejesha wakishapata ajira. Bahati nzuri kwa upande wa wauguzi, nimesikia waajiri huwa wanarejesha fedha walizotumia katika process nzima ya kuja UK. Wale wengine wale unskilled ndio haurudishiwi, lakini benki naamini ikijua kwamba utapata ajira na utapata mshahara, basi wanaweza waka avail facility ya kusaidia Watanzania wanaokuja nje huko kwa ajili ya kupata ajira. Na haya ndio mambo ambayo tunataka benki zetu ziyape priority, badala ya mafao ya kufa na kuzikana. Kuzikana tutafika baadaye huko tukishakuwa na hela zetu, hamna matatizo. Sisi hapo ubalozini tumejiwekea lengo la kutafuta fursa za ajira mpya 500 kwa Watanzania nchini Uingereza katika kipindi cha miaka 3. Naamini tunaweza kufanikisha tukishirikiana sote diaspora. Ndugu zangu, kwa upande wa elimu, kama mnavyojua, nchi hii ina idadi kubwa ya vyuo vikuu. Tunafahamu kwamba vyuo hivi vina fursa mbalimbali za ufadhili wa masomo. Ubalozi utafanya zoezi la kubaini fursa zilizopo kwenye vyuo na scholarship mbalimbali zilizopo kwenye vyuo. Nitoe rai tu kwa Watanzania ambao wanasoma hapa Uingereza kwenye vyuo mbalimbali, wawe macho kama kuna fursa mbalimbali zilizo kwenye vyuo vyao watujulishe ubalozini ili tuweze ku make a move. Mimi nitakuwa tayari ukiniambia bwana chuo X, sijui Sheffield, sijui wapi kuna nafasi kwa ajili ya developing country, kwa ajili ya Afrika, kwa ajili ya nini, nitakuwa tayari kuja kufanya engagement ili tuweze kupata fursa nyingi zaidi. Na hii ina apply kwa wenzetu walioko Ireland ambapo na kwenye kuna vyuo vingi vizuri na kuna fursa ambazo zipo kwenye vyuo hivyo. Kwa hiyo tuelezane ili tuweze kuchangamkia.
Na katika kutafuta fursa za mafunzo nchini Uingereza na Ireland, tutaweka mkazo zaidi katika health sciences na emerging technologies, kwa kuwa nchi hii ya Uingereza na Ireland zimepiga hatua kubwa katika maeneo haya, na sisi nyumbani tuna mahitaji makubwa katika fani hizo. Nchi yetu ina upungufu mkubwa wa wataalamu katika emerging technologies kama vile artificial intelligence, internet of things, blockchain and machine learning. Pia kuna upungufu mkubwa wa software engineers. Nchi inapokuwa na human capital kubwa yenye ujuzi kwenye tech ndio inakuwa backbone ya digital economy na startups. Sasa ukiangalia takwimu za masuala ya startups kule Afrika, unaona wenzetu wa South Africa, Nigeria, Kenya, hata Rwanda, they are doing much better than us. Sasa njia mojawapo ya sisi kuweza kuwakimbilia na sisi kufika pale juu, tunahitaji build the capacity and we could use our relations with the UK kufanya hivyo. Kwa hiyo eneo hili tutalipa kipaumbele sana la kutafuta fursa za mafunzo, na niwaambie diaspora ambao wana skills hizi za software development watambue kwamba kule nyumbani kuna fursa na wasiache kuichangamkia. Kwenye health sciences nako tutatafuta fursa mpya za mafunzo kwa wataalamu wetu katika different areas of specialization. Najua watu wa TUEDA wana nafasi nzuri zaidi ya kushauri maeneo gani tunaweza tukapata opportunities ili Watanzania wengi waweze kupata masomo. Na ndugu zangu, wakati tukidhamiria kusaka fursa mpya za masomo, tunayo challenge moja, na hiyo challenge kwa kweli lazima tuifanyie kazi. Lazima tujenge uwezo wa Tanzania kuweza kushindana kwenye hizi fursa. Mtapenda kujua tuna scholarship za Commonwealth. Tanzania ina quota ambayo imepangiwa, lakini katika miaka ya karibuni hatujaweza kumeet hiyo quota kwa kuwa watu wetu wakifanya interview wanashindwa. Hata huko kwenye Chevening scholarship lately tumeongezewa quota, lakini kufaulu ile mitihani ni changamoto. Sasa mimi ninaamini hii ni changamoto inayotatulika. Tukijipanga vizuri, sisi ubalozi na diaspora na Watanzania wanaosoma kwenye vyuo hivi, tukawasaidia wenzetu namna ya kuweza kufaulu hii mitihani ya interview, wengi wataweza kupata hizi scholarship. Mimi siamini kama kuna mtu ana uwezo, as long as mtu ni amesoma mpaka sekondari, maana yake ana uwezo. Anachotakiwa tu ni kuandaliwa, anachotakiwa ni kuwa guided, hatimaye ataweza. Isitoshe, hii nayo ni fursa kwa wanadiaspora. Ukiamua kuanzisha consulting online, work online ya kuwezesha watu kujiandaa na interview, hiyo si ni income na yenyewe unaipata. Nadhani ni fursa tuiangalie. Ndugu zangu, sisi ubalozini tumepanga kuanzisha kitu kingine kinaitwa UK Tanzania Student Conference itakayokuwa inafanyika mara moja kwa mwaka katika vyuo ambavyo vina idadi kubwa ya Watanzania. Lengo ni kujenga mahusiano na vyuo hivyo, lakini pia kutengeneza mazingira ya kuwezesha kupata more cooperation opportunities between universities, more scholarships na kadhalika. Na matumaini yangu ni kwamba tutaanza hii first conference mwakani, na tunalenga ifanyike tarehe 14 Oktoba, na tungependa sana na tutafanyia kazi uwezekano wa first conference kufanyikia Scotland kule Edinburgh University aliposomea baba wa taifa. Then next tutaendelea kwenye miji mingine. Eneo lingine tutakaloweka mkazo ni kuanzisha ushirikiano baina ya vyuo vikuu vya Tanzania na Uingereza na Ireland. Already kuna several cooperation between vyuo vyetu na vya huku, lakini tutaongeza zaidi kwa sababu nyumbani kuna vyuo vingi zaidi na huku kuna vyuo vingi zaidi. Kwa hiyo tuki expand cooperation, nadhani itakuwa na manufaa kwa nchi yetu. Na mwisho, eneo lingine tutakalowekea mkazo ni ushirikiano katika sekta ya afya. Bahati nzuri tayari Uingereza na Tanzania zimesha saini makubaliano ya kushirikiana katika eneo la afya. Hapa kazi iliyo mbele yetu ni kuhamasisha taasisi zetu za afya, mahospitali, vyuo vya tiba, vya uuguzi, taasisi za utafiti, taasisi za madawa za Tanzania zianzishe ushirikiano na wenzao wa Uingereza na Ireland. Tungependa kuona zaidi wataalamu wa afya wa Tanzania wanakuwa na mashirikiano na wenzao wa hapa Uingereza.
Kuna watu wametuonyesha mfano hapa, wanafanya vizuri, wakina Dr. Julie Makani na wengine. We would want more kuja kuwa na links na taasisi za hapa, na tutaendelea kuunga mkono program zinazotekelezwa na Tanzania UK Healthcare Diaspora Association. Vilevile tutakuwa tayari kuunga mkono initiative nyingine zozote, ziwe za kitaasisi, ziwe za association au za mtu mmoja mmoja, ili mradi tu zina tija na manufaa kwa nchi yetu. We will be more than ready and happy to facilitate. Ndugu zangu, ukiachilia fursa zilizopo hapa Uingereza na kule Ireland, ubalozi utaangazia pia nje ya nchi kuona kuna fursa gani zinawafaa wana diaspora, na hapa tutaanzia nyumbani. We will be willing to link our diaspora with investment initiatives mbalimbali zinazoendelea kule nyumbani. Tutafacilitate mabenki yetu kama ya CRDB, benki ya NMB, naona wana Green Bond CRDB, NMB wana Jamii Bond, ili waweze diaspora waweze kuinvest na kupata returns ambazo ni nzuri. Vile vile kwenye eneo la startup kuna fursa nyingi kule. Kuna hivi sasa Tanzania startup ecosystem inakuwa. Uwekezaji wa mwaka 2022 ulifikia $80 million. Hii ni fursa nzuri kwa diaspora kuwekeza. Tayari kuna networks za angel investors kama Tanzania Angel Investors Network, Serengeti Ventures na kadhalika. Hawa ni makundi ya wawekezaji ambao wana identify fursa na kuwekeza kidogo kidogo na kugawana riski. Mfano, startup inahitaji $10,000, basi kwenye network wanajitokeza watu 10, wanawekeza $1,000 each na wana track record ya kuwekeza kwenye good investment, wanapata good returns, unapata manufaa. Ndugu zangu, fursa nyingine ambayo tutakuwa tayari kuwa link nazo ni zile zilizopo katika nchi nyingine, na hapa mimi na focus na China kwa sababu ndio nilikokuwa na ndio nakokufahamu vizuri, yani na recent record. China ni second largest economy in the world, ina plenty of opportunities za biashara, za teknolojia. Na kule China nchi yetu imefunguliwa masoko ya kuuza bidhaa mbalimbali, soybean, parachichi, mabondo ya samaki, ufuta, kahawa, you mention. Na demand is big. Sasa nyie diaspora mko huku, at least some of you mna access to capital ambayo mnaweza mkaiwekeza kwenye trading. Unachotakiwa wewe ni ku register kampuni yako Tanzania, hata kama ni UK company, it is allowed to register in Tanzania kwa ajili ya kuexport to the Chinese market. Then wakati wa msimu unanunua commodity, una export kule China, unapata profit, unarudisha mkopo au whatever popote ulipopata hiyo hela. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo ninawasihi diaspora muangalie hiyo opportunity. Lakini ukiachilia kwenye commodity trading, kuna fursa nyingine ipo kwenye technology za uzalishaji. Zipo za aina nyingi ambazo zinaendana na mazingira ya nyumbani na ziko very affordable. Nina uhakika kila mwanadiaspora anayefanya kazi hapa na kupata kipato anaweza kumudu hizi technologies. Zipo mashine mbalimbali za kuanzia gharama ya dola za Kimarekani 200 hadi 2000. Hivi leo hii mtu ukinunua mashine mfano ya kupiga lip au mashine ya kukamua maziwa nani mafuta ya alizeti zinaanzia kwa dola 200. This is something which any diaspora can afford. Ukanunua zile ukapeleka nyumbani, nyumbani zikawa zina generate income, ile income inasaidia ndugu wa nyumbani, wewe unaendelea na mambo mengine huko. Nilikuwa natolea sana mashine hii ya kupiga lip mfano kwa sababu it costs about $1,800. Ukiwa nayo pale Dar, kukodisha kwa siku kwenye site ni shilingi 100,000. That is substantial amount, more than what you can earn kwenye kukodisha Uber au bodaboda au kuwa na fremu au kuwa na baa pale Masaki. Kwa hiyo these are the opportunities which you may wish to explore. Na hii ni mifano michache tu nimeeleza, lakini kuna fursa za technologies za kwenye kilimo, ufugaji, uchakataji wa madini, mashine za kuzalisha vifaa vya ujenzi, na hivi vyote vinaanzia paundi 180 na kuendelea. Lakini pia ipo fursa ya kununua baadhi ya products kwa ajili ya soko la hapa. Mfano, nilikuwa naulizia hapa kununua suti hapa bei yake sio ya kitoto. Sasa Hivi mtu ukiweza kupata vitambaa kutoka China, ukapata mshonaji mzuri, ukashona suti hapa, you can sell at half a price. Una set up tu online shop, una produce, una supply. Ni kitu ambacho kinaweza kukuletea tija. Au kwa kina mama, African dresses, vitenge, lace materials zipo nyingi kule China na bei rahisi sana. Unaweza ukaamua kuanzisha online shop, unanunua products kule, unauza huku kwa at a big profit, ukapata more income. Siku hizi wala uhitaji kuwa na duka, all you need ni one of your rooms. Kama kwa wale diaspora ambao tayari wana watoto wameshakuwa watu wazima, wameshahama nyumbani, wanafanya kazi nje nyumbani, vile vyumba ambavyo viko wazi vile mnaweza mkavigeuza kuwa ni storage ya materials, then online una promote, una supply. All you need is to use social media platforms kwa ajili ya kutangaza. I think these are the opportunities that one can get from China. Sasa jambo la muhimu nadhani hapa ni kutafuta namna wanadiaspora waende China mkazione kwa macho, maana hizi story za kutoa hizi za kusimuliwa inawezekana haziaminiki. Na sisi ubalozini tuko tayari kushirikiana na ubalozi wetu Beijing na jumuiya ya wanadiaspora wa Tanzania walioko China kuandaa ziara maalum kwa wanadiaspora walioko UK kwenda China kwenye maonyesho ya Canton Fair yanayofanyika kila mwaka mara mbili, mwezi April na mwezi Oktoba. Nimeshazungumza na balozi wetu wa kule China Mheshimiwa Hamisi Musa Omar kwamba tutashirikiana kufanikisha wazo hili. Maonyesho ya Canton Fair ni makubwa kabisa. Ukienda kuyatembelea utapata fursa ya kukutana na manufacturers wa China wanao showcase any product that you can think of under one roof. Mashine na bidhaa za aina mbalimbali zitaonyeshwa katika maonyesho hayo. Ninaamini inawezekana kabisa kila mwaka wanadiaspora 100 wanaweza kwenda kwenye maonyesho hayo kutoka hapa Uingereza, sambamba na kupata fursa ya kutembelea viwandani. Gharama ya kwenda kule China sio kubwa sana. Usafiri hapa kutoka UK kwenda China ni ukibook mapema ni paundi 700. Accommodation kule cost ni £50 per night. For 5 nights kama paundi 250. Ukiweka na gharama ya usafiri wa ndani na chakula almost £30 per day. Kwa hiyo for 5 days £150. Ukiweka visa paundi 100. Total cost ya safari ya China kutoka hapa kwenda kulala, kufanya shughuli, kurudi ni paundi 200,000. Hizi ni amount ambazo tukijipanga mapema zinawezekana. Kwa wanadunduliza tu kila mwezi unatenga paundi zako 100 kwa ajili ya safari ya China, after a year you'll be good to go. Kwa hiyo nitoe rai kwa wale ambao wana nia, tuangalie hii fursa. Kwa mwakani maonyesho yatafanyika tarehe 23 hadi 27 April na mengine yatafanyika tarehe 15 na 19 Oktoba 2024. Mimi naamini kila mtu akijiwekea malengo ya kuanza kutenga pesa tutaweza kwenda China. Na niwahakikishie kila atakayekwenda hatorudi bure. Utafunguka macho na kupata ideas nyingi sana. Diaspora wenzenu waliopo China wapo tayari kushirikiana na nyinyi, wapo tayari kuwa wenyeji wenu, wapo tayari hata kuwekeza pamoja na nyinyi. Ndugu zangu, kabla sijamaliza maneno haya mengi nimeshawachosha, nichukue fursa hii kuzungumzia jambo moja la muhimu kwa wanadiaspora wengi. Nalo ni kuhusu shauku ya muda mrefu ya kuruhusiwa uraia pacha. Kwa hakika shauku hii ni ya siku nyingi sana. Tangu mimi nikiwa mwanafunzi hapa UK miaka ile ya 90 kulikuwa na huu mjadala wa uraia pacha. Nakumbuka Watanzania wenzetu wengi wameajiriwa hapa katika sekta ya afya walikuwa wakipata changamoto wanapotakiwa kusafiri kwenda Ulaya au Marekani kwenye conference, lazima wa apply visa London, inachukua muda mrefu, baadaye wanakosa conference. Kwa hiyo wakawa wanajenga zile hoja ambazo kwa kweli zilikuwa ni hoja zina mashiko. Na kwa kweli jitihada hizi nawapongeza diaspora kwa kuendelea na hiyo drive ya kuhamasisha, ya kulobi, lakini ukweli unabaki kwamba somo hili lilikuwa ni gumu kueleweka, lakini baada ya muda mrefu finally at least tumeona mwanga, light at the end of the tunnel. Sasa serikali imekuja na hii jambo la hadhi maalum ambalo I'm reliably informed kwamba mchakato ndani ya serikali umemalizika na sasa hivi mchakato wa hadhi maalum unakwenda bungeni. Matumaini yetu ni kwamba bunge litafanya marekebisho ya sheria mbalimbali, sheria ya uhamiaji na sheria ya ardhi, ili wanadiaspora waweze at least kupata certain benefits. Kwa upande wa ardhi, mtu aweze kumiliki ardhi kwa matumizi ya aina yote. Kwa upande wa uhamiaji, mtu aweze kuingia nyumbani bila kuhitaji visa na aweze kukaa bila ukomo. Haya ni mambo ambayo yatakuja na hiyo hadhi maalum, pamoja na mambo mengine mengi ambayo yatajumuishwa kwenye hiyo issue ya hadhi maalum. It's a good step, na mimi nitoe rai tu kwamba tukilinganisha na kule tulikotoka miaka ya 90, hii ni hatua nzuri, tuanze nayo na tuichangamkie, na baadaye huko mimi naamini kabisa bado case for dual citizenship itakapoendelea kujengwa, pengine michakato mingine inayokuja huko ya ndani ya serikali inaweza likafikiriwa na hatimaye likafanyika na ile ndoto ya muda mrefu ya miaka mingi ikaweza kutimia. Ndugu zangu, kabla sijamaliza, niruhusu nitumie fursa hii kutambua jitihada mbalimbali zilizofanywa na kila Mtanzania aliyopo hapa UK kwa manufaa ya familia yake, jamii yetu na taifa kwa ujumla. Mnachokifanya sio kidogo, ni kikubwa. Vile vile ninatambua michango ya jumuiya mbalimbali kwa ustawi wa nchi yetu. Kazi zinazofanywa na jumuiya kama Tanzania UK Healthcare Diaspora Association, Zanzibar Welfare Association na taasisi na jumuiya nyinginezo zinagusa moja kwa moja maisha ya Watanzania wenzetu. Tunawashukuru sana, tunawapongeza sana kwa kazi nzuri mnayofanya. Na nitumie fursa hii pia kumtambua na kumpongeza diaspora wetu Bi Prudensia Orige Kimiti kwa kupewa tuzo ya heshima ya Malkia Elizabeth wa Pili kutokana na mchango wake mkubwa katika masuala ya jamii. Vile vile natambua na kumpongeza diaspora mwingine Profesa Abdulrazak Gurnah kwa kupewa tuzo ya Nobeli. Kwa hakika ndugu zetu hawa wametuheshimisha na pia wametupa moyo kwamba Watanzania wanaweza. Ndugu zangu, nimesema mengi, nimechukua muda mrefu wa kwenu. Niruhusuni nimalizie kwa kutoa shukrani zangu za dhati kwenu nyote kwa kushiriki katika mkutano huu, na niwatakie nyote kila la heri katika utekelezaji wa majukumu yenu. Ni matumaini yangu kwamba katika siku za usoni itapatikana fursa ya kukutana nanyi uso kwa macho katika maeneo yenu. Tunajipanga ili tufanye ziara za kutembelea maeneo yenu kwa ajili ya kukutana na watu mmoja mmoja, kwa ajili ya kukutana na associations zilizopo, na vile vile tunataka ziara tutakayofanya pia tuunganishe na huduma za kikonseli, mobile consular services, ili Watanzania popote walipo waweze kupata mahitaji yale ambayo ni ya msingi na sisi ubalozi ni wajibu wetu kuyatoa. Basi baada ya kusema maneno hayo mengi, nawashukuruni sana, na sasa nirejeshe kwa Bwana Patrick ili aweze kuendelea kuendesha kikao chetu. Asanteni sana.